Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alijificha ficha, lakini kadri mafanikio yalivyokuwa anakuja, mama akaja mbele na sisi tukamwelewa. Naomba nisikie makofi mengi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Msimu uliopita ile ndege ni kama tuliikodi, tukipiga tu simu mama anasema chukueni na mafuta nitaweka. Tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha sekta ya michezo inafanya vizuri, na sisi klabu ya Young Africans tumekuwa klabu ya mfano kuhakikisha timu nyingine zote zinajifunza kwetu. Ndugu zangu wanachama na mashabiki wa Young Africans, upande wangu wa kulia pale, yale yanayoonekana ni makombe ambayo tumeyatoa msimu uliopita. Tunalo kombe la ligi kuu ya NBC, tunalo kombe la Azam Sports Federation, tunalo kombe la ngao ya jamii. Tulieni, nitawapa utaratibu. Na hapa mjumbe wa kamati ya utendaji, ningeomba usimame wananchi waweze kuiona medali ya kombe la shirikisho tulilotwaa msimu uliopita. Hii ndio medali pekee ya kombe la CAF iliyokuwa Tanzania. Asante sana, asante sana. Sasa tumekuja na yale makombe wananchi kwa utaratibu mwepesi sana. Tunafahamu pamoja na jitihada mnazofanya msimu mzima kuishangilia timu yenu, kwenda viwanjani kununua jezi, mwisho wa siku mafanikio sio ya rais wa Yanga peke yake, sio ya viongozi peke yake, wala sio ya wachezaji peke yake. Mafanikio ya Yanga ni mafanikio yetu sisi kama wanachama wa klabu ya Young Africans. Kwa yale makombe ni mali yetu sisi wanachama wa Young Africans, na leo tumeyaleta pale kwa ajili yenu. Dhumuni kubwa la kuleta haya mataji ni nyie wanachama Young Africans na mashabiki wetu kupata fursa ya kipekee kupiga picha na yale mataji alafu kwenda kubandika sebleni. Hii ndio fursa pekee ambayo wewe utakuwa nayo, wengine hawana. Sasa makombe haya yatapigwa picha, nimewambia, na wanachama na mashabiki wa Young Africans. Na sisi Yanga tunatambuanaje kama wewe ni mwanachama na ni mshabiki wa timu yetu? Utambuzi wetu ni mwepesi sana, na hii ndio sababu ya sisi kuongozana na benki bora Tanzania CRDB kwenye uzinduzi huu wa wiki ya wananchi. CRDB kama mdhamini amechukua zile wanasema haki zote kwenye upande wa benki, kwa maana ya benki nyingine haziwezi kufanya kazi na Young Africans kwenye wiki ya wananchi. CRDB peke yake amelipa fedha nyingi kuwa exclusive sponsors wa wiki ya wananchi kwa upande wa kibenki, na huyu CRDB anatusaidia Young Africans kuendesha kiufasaha kabisa mfumo wetu wa wanachama na mashabiki kujisajili kwenye mfumo wetu wa kidijitali. Ni sisi peke yetu ndio tuna mfumo wa kadi ambao tunatambuana kama wanachama na mashabiki wa Young Africans. Wenye kadi mpo hapa? Wenye kadi mpo? Kuna sauti zimepungua. Wenye kadi mpo? Na uzuri hizi kadi zimegawanyika mara mbili. Kuna kadi za wanachama na kuna kadi za mashabiki. Kwa hiyo leo ndugu zangu wanachama Young Africans wote ambao muda wenu ambao umelipia wanachama wa mwaka mmoja, tumekuja na CRDB, nafikiri mnaona venda zile pale wapo, mtakwenda pale kulipia usajili wenu. Ukishalipia ukauisha wanachama wako moja kwa moja umepata tiketi ya kuja kupiga picha na mataji pale. Kama wewe ulisajili kadi yako mshabiki msimu uliopita ni shilingi 17,000, unakwenda pale una renew, unapata nafasi ya kupiga picha na makombe yetu. Ndivyo tunavyotambuana Young Africans. Tukisema sisi wanachama, sisi mashabiki, hatui mashabiki oya oya, tunakuwa mashabiki tunaosaidia timu yetu. Kwa hiyo naamini tukiondoka hapa leo hii watu wa Mwanza mtakuwa mmejisajili kwa wingi kupitia CRDB na mtapata picha za kutosha na mataji yetu ambayo tumetoa msimu uliopita. Leo tunazindua wiki yetu ya wananchi mwaka 2023 na kauli mbiu yetu inasema, kauli mbiu inasema.
Wiki ya wananchi inaambatana na matukio makubwa matatu. Namba moja ni sisi viongozi kuhakikisha tunafanya usajili wa kishindo ili wanachama na mashabiki mnaokuja Benjamin Mkapa kwenye kilele cha wiki ya wananchi mnakwenda kushuhudia ubora mkubwa wa kikosi chenu. Sasa niwaibie siri, tuliposajili wachezaji watatu tu akaibuka mtu mmoja akasema anafikiria kukata tamaa. Baada ya wachezaji watatu tu wakasema anafikiria kukata tamaa, mambo ya mpira hayataki. Tukamwambia kama tulivyoanza ndivyo tutakapomaliza, hakuna kukimbia mtu, hakuna kususa mtu. Jana tumemtambulisha miongoni mwa mabeki bora kabisa barani Afrika kutoka ASEC. Mmemwona chuma kile? Mmemwona chuma? Yule bwana mara ya mwisho kukutana na Makolo aliweka assist mbili safi kabisa, na ndiyo mchezaji pekee barani Afrika peke yake anaweza kucheza beki wa kulia, anaweza kucheza beki wa kushoto, anaweza kucheza namba 4, anaweza kucheza namba 6. Tumeshusha chuma kweli. Sasa baada ya usajili wa jana tukapata message nyingi, mashabiki wanachama, mgeni rasmi wakawa wanasema bado kuna mtu wetu hajatambulishwa, bado kuna mtu wetu hajafanyaje? Nani huyo? Mheshimiwa mgeni rasmi, mashabiki wa Young Africans wanamhitaji kweli kumuona mchezaji atakayevaa jezi namba 6 Young Africans msimu ujao. Sasa makofi mengi kwa jezi namba 6. Nasikia mtu mmoja anataka kutabiri hapa. Sasa niwaambie uzinduzi wake huyu bwana, nafikiri mmeona kwenye uzinduzi wa wachezaji wetu umedhaminiwa pia na benki ya CRDB. Kwa hiyo uzinduzi wake huyu bwana utakwenda kufanyika wiki ijayo. Kwa hiyo tuwe watulivu, klabu inaandaa mfumo mzuri na wiki ijayo inshallah tutakwenda kumtambulisha. Leo wakati tunakuja hapa, wallahi nawapia kwa Mwenyezi Mungu, na akija kuzungumza hapa mjumbe wa kamati tendaji atakuja kuhakikishia. Leo tulipanga kutambulisha mchezaji mpya hapa Furahisha, lakini kwa sababu za kiteknolojia hapa tukakosa skrini kubwa hapa ambayo mngeweza kumuona huyu mchezaji wetu. Kwa hiyo niwaambie, sisi hakuna kupoa. Jana tumeshusha beki kutoka Ivory Coast na inshallah vyuma vitaendelea kushuka. Wanafikiri tumemaliza, bado. Mpaka kufika wiki ijayo kwa namba 6 kuna watu wengine bado tuko nao hapa na tutawashusha inshallah. Hilo ni jambo moja ambalo linakwenda sambamba na wiki ya wananchi. Lakini jambo namba 2 ni kupata mchezo mkubwa wa kirafiki. Mwaka huu tumeialika klabu ya Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini.
Mbona bado haijalia?
Ni miongoni mwa klabu kubwa sana barani Afrika. Na tuliwaalika Kaizer Chiefs kwa sababu kubwa mbili tu. Kwanza, kuhakikisha watu wote mnaolipia viingilio mnapata burudani mnayostahili. Tungeweza kuchukua timu ya mchongo mkaja pale mkakosa burudani. Tumechukua timu kweli, muone ushindani ukipatikana kwenye pichi. Lakini namba 2, tumechukua timu kwa sababu ya kupima wachezaji wetu. Tungeweza kuchukua timu mbovu alafu kina Kibabage wakawapiga kanzu, kina Gift wakakatakata watu mitama pale, mkaona watu kaanza kuwasifia. Msimu unaanza, mambo yanaanza kuwa magumu. Tumechukua timu kweli ili sisi tukifika pale tukaone viwango halisi vya wachezaji wetu. Sisi tunaamini tumesajili wachezaji wanaokwenda kutugia mafanikio kimataifa, na hichi ni kipimo sahihi cha wachezaji wetu kwenye michuano ya kimataifa. Hapa ndani hapa hakuna ushindani. Hapa ndani kuna ushindani?
Hapa ndani kuna ushindani. Mimi nimeangalia usajili ulivyofanyika, mheshimiwa mgeni rasmi, mahala pekee ambapo patakuwa na ushindani msimu ujao ni ile nafasi ya pili. Pale watachuana sana. Nimeona pale Azam wamejiimarisha, ndugu zetu Singida nao wamejiimarisha, EF nao wamejiimarisha. Kwa hiyo nafasi ya pili pale patakuwa pana ushindani kweli kweli, ila huku juu huku wanajua wenyewe nani anastahili kukaa pale juu. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, kilele cha wiki ya wananchi tarehe 22, tunaomba tamasha lile sio kwa ajili ya wakazi wa Dar es Salaam peke yake, ni kwa ajili yetu sisi Young Africans wote. Kwa hiyo niwaombe inapofika siku ya Alhamisi inshallah au Jumatano muweze kuanza safari kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu wa wiki ya wananchi. Sisi kwetu hii sio tamasha, ni sikukuu. Wiki ya wananchi kwetu ni sikukuu. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi tukiwa tumevaa jezi zetu, tumependeza kwenda kushuhudia mchezo wetu wa wiki ya wananchi. Lakini jambo namba tatu, wiki ya wananchi inakwenda sambamba na kurudisha kwa jamii yenye uhitaji. Leo niwapongeze sana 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 mashabiki wa Young Africans ambao mlianza pamoja msafara na viongozi wenu kuja kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa kuja kutoa misaada pale kwa wagonjwa wenye uhitaji. Pigeni makofi mengi sana. Hakika mmefanya jambo ambalo ni Mwenyezi Mungu pekee atakuja kuwalipia inshallah katika namna ambayo anaona yeye inawafaa. Lakini kwa siku ya Jumatano itakuwa siku ya kitaifa ya sisi wanachama na mashabiki wa Young Africans kuchangisha damu. Hili ni tukio la kitaifa ndugu zangu, litafanyika kwenye kila mkoa, kila mahala ambako unajua yuko shabiki wa Young Africans, unatakiwa Jumatano asubuhi kwenda kuchangia damu. Na ukichangia damu, maana yake unakwenda kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzako, unakwenda kumsaidia Mtanzania mwenzako ambaye yupo kitandani, na unamwambia kwamba hii damu ninayokupa hii ni damu ya Yanga. Kwa hiyo ukiamka hapo ukiwa na nguvu salama, tuungane kuja kuishabikia timu yetu. Na sisi tunafahamu hii nchi watu wote wote ni Yanga, ila ziko sababu tofauti tofauti zinazowafanya watu wanakuwa upande mwingine. Namba moja ni ugumu wa maisha. Namba mbili ni kukengeuka tu. Kwa mtu anawezekana amezaliwa na wazazi wake wana akili timamu, anakengeuka tu anakwenda upande mwingine. Lakini tunajua mwisho wa siku nchi yote hii ni mashabiki wa Yanga na sisi ndio watu wenye upendo. Kwa hiyo Jumatano niwaombe mkaifanye siku ya kuchangia damu ya kitaifa ikawe siku ya kuvutia na tuchangie kwa mafanikio makubwa sana. Hivi karibuni rais wetu wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said alipokea tuzo kutoka Wizara ya Afya inaongozwa na Waziri Ummy, akiipongeza klabu ya Young Africans kwa kuchangisha chupa nyingi kwa msimu uliopita kwa ajili ya kwenda kusaidia wagonjwa kwenye hospitali. Kwa hiyo tukamwahidi Mheshimiwa Waziri kwenye hii wiki ya wananchi, kwa upendo mkubwa ambao wako nao mashabiki wa Young Africans, tutakwenda kuchangisha damu zaidi kusaidia maisha ya Watanzania wenzetu. Kwa hiyo niwaombe tutokeze kwa wingi kwenda kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.